Bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhohofu hali, basi Mungu akuafu urejelee katika afya yako na uendelee kuwa na afya njema. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Karibu tukujuze zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kama ilivyo kawaida yetu kukupa habari kila uchwao, na siku ya hii leo nikuletee habari kutoka kule Salvador ambapo mwanamke nchini Salvador aliyetambuliwa kwa jina la Lilian mwenye umri wa miaka 28 ameachiliwa kutoka gerezani baada ya kutumikia adhabu kwa miaka 8 kutokana na kifo cha mtoto wake aliyezaliwa hospitalini. Lilian alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela mwaka 2015 baada ya kukutwa na hatia kufanya uzembe na kusababisha kifo cha mtoto wake, japokuwa amekuwa akipinga tuhuma hizo na kudai hakuwahi kukusudia kufanya hivyo. Mwanamke huyo alijifungua mtoto wa kike mwaka 2015, lakini mtoto huyo alipata matatizo ya kiafya na kufariki hospitalini siku 3 baadaye. Hivyo waendesha mashtaka walimshtaki kwa kutomtunza wakati wa ujauzito wake na kufanya uzembe uliosababisha kifo cha mtoto huyo mnamo mwaka 2015. Mwaka wa 2023 mahakama ilipitia upya hukumu yake na kuamuru aachiliwe huru kwa kubaini kwamba hakutenda kwa kukusudia. Alitumikia miaka 8 badala ya miaka 30 jela kutokana na mtoto wake kufariki baada ya kujifungua siku 3, na uzembe uliofanyika inadaiwa kwamba alimwacha mtoto huyo bila kumtunza kipindi ambacho alikuwa na ujauzito. Hakuwa anakula matunda vizuri, hakuwa anafanya kila kitu ambacho kinaweza kikamfanya mtoto aweze kuwa na afya njema tumboni, ikiwemo pamoja na mazoezi na mambo mengine kadha wa kadhalika ambayo yangeweza kumfanya mtoto huyo atoke tumboni akiwa na afya njema. Hivyo alizaliwa bila ya kuwa na kilo zinazostahiki ama kilo zinazostahili kwa mtoto kuweza kuzaliwa na uzito ama kilo hizo. Hii ni VOT Media. Hii ni miongoni mwa stori ya kustaajabisha ambayo siku ya hii leo tumekuletea. Umejifungua halafu siku ya 3 mtoto anafariki, tunakutupa jela. Imekaaje? Tuandikie katika comment hapa chini.